Wakati story ni tofauti na scene. Unaweza kuandika scene na huwezi kuandika story. Mu story ndio mnatoka scene. Sasa wewe unaandika scene, mu scene mutoke story. Ni vitu vili tofauti. Na njoo ukoseji wa kabambi kabisa hapa madirector. Na ndio maana tunafanya kazi ambayo tunaangalia movie haziendi mbele, haziendi nyuma. Unakuta tunaandika scene, kisha ile scene haina script, msanii anajitengenezea script, kisha unaita niliandika story. Ha? Kweli?
Yaani unataka kutuambia movie ambayo sisi tunaiona hapa beko banakosea hawajui kutunga story ni mascène ambayo beko wanafanya?
Ndiyo, wanaandika scène kwa sababu mimi naandika scène fulani na fulani walikuwa hapa kijiweni, wanatoka kijiweni fulani wakaenda nyumbani, anapigana na mke wake, fulani akaenda kwa mama yake, akaenda kulomba ushauri, anatoka ushauri. Ile ni scène, ile sio story. Kwa sababu mtu akikwambia niletee story, hauwezi kwenda kuanza kumuexplique oh, scène yangu ndio naanza scène ya kwanza nasema hivi, fulani na fulani balikuwa bakaanza kuongelea hivi. No, unapasha kuandika scène, story. Story ni kitu kifupi. Hii story yangu inadisia hivi. Sawa. Mstory unatengeneza scène. Mscène unatengeneza scène na script ambayo wasanii wataongea. Ni vitu tofauti, ndio maana tunakosea sana mamovie hapa kwetu. Sio tu hapa kwetu, Fizi nzima, sio Fizi, Kongo nzima. Kongo nzima ukiangalia Watanzania gisi wanavyotunga story na sisi gisi tunavyotunga story ni kitu tofauti.
Sasa hiyo inatokana na nini? Watu wanatunga mascène kuliko kutunga story?
Ni kwa sababu kila mtu ana gisi alifundishwa na kila mtu ana ujuzi wa sanaa. Ukimwambia director mwenzako, "Eh bwana, sinema inakuwaka hivi," kwa sababu yuko na ujuzi wake, anakuambia hapana, sinema ni hivi, na hauwezi kumlazimisha mtu afanye kitu kenye kiko kuro yako.